Babe, ndio hii simu yangu. Kanayo. Kidogo kidogo, wacha nikutolee password.
Yeah.
Password inakuanga 9558. Aya, ndio hiyo.
Sawa sawa sawa.
Jibambe.
Leo ni kusanitize. Acha tuone WhatsApp. Sa hizi ni nini? Sawa ni kina nani? Ati Akinyi, ati jana usiku it was the best. Shiko, ati babe tuna meet saa ngapi? Hizi ni
Ndio hii bagi yako.
nini mbaya?
Tuende tu.
So ni nini?
Yaani ulisema unatoka Nakuru unakuja tu over the weekend na ushamaliza 2 weeks. 2 weeks surely.
Babe pole.
Hadi kwa kuja na bag, I wish I knew. Kuja.
Nitaelewa, babe pole.
Naelewa hata mimi lakini tuende. Hey, tuende.
Acha basi nikae leo.
2 weeks yote. 2 weeks yote. Hey.
Sasa ona hadi vitu unafanya. So acha tu ni nini?
Haina shida, hiyo vitu inanielewa. Wewe
Sasa leo nitalala wapi?
haina shida. Hey, wewe unajua unachelewesha line.
Guy.
Line ni refu. Eh? I wish wewe na ungejua.
Oh, he needs some milk.
This man.
Tena.
Chris Mami, kuja, welcome.
Na utakuja kunivunjia mlango wewe.
Ah, Chris Mami, relax bana. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Bana Chris Mami, I told you I want the best for the junior. So ulikuwa unasema ati mambo ya kazi nasumbua kidogo. Sasa nimekuletea nani mwenyewe. Huyu sasa anaitwa Awis, yani Awinja. Nani? Twende kazi bana.
Uko na hakika ni huyu?
Si huyu sasa.
Huyu si mtoto mbona? Mbona ulijamiana na mtoto ukamtwika mimba shwali?
Bana, huyu si mtoto, huyu ni badi. Huyu
Padi? Aiyo mapua sio ya padi bwana, labda ya padi ubona.
Muskila.
Unaniletea mtu anani judge. For the first time na feel umeniletea mtu meaningful, lakini tu ni sampuli yako.
Hapana.
Pole mam, ilikuwa tu majoki tu.
Muskila Chris Mami. Bana Awinja bana usichome.
Otherwise sitakupotezea muda.
Twende kazi. Yes, straight to the point.
Kabla sijaanza kazi, mimi natembeanga na contract yangu.
Yes. Yes.
Ndio hii kopi yako, terms and conditions.
Conditions.
Yes. Sasa ile clauses hautapenda utaniambia tu madam.
But si mi ndo employer in this case.
We ni employer lakini kama first uncle tuna decide. Sasa tuliandika contract na yeye ya kazi.
Tukuandika na wewe, niliandika na lawyer wangu.
Oh, as in aliandika na lawyer wake akanitumia
Ni vile asingeweza kukuja na yeye hapa leo.
nika sign.
Nakula hii pesa peke yangu. We wacha.
Okay, sawa.
Sasa madam ya kitambo ilikuanga hivyo.
Muskila.
Nyinyi ndio mnapeana contract. Lakini siku hizi sisi kama house managers tunatembea na contract zetu. Tumechoka kukongwa.
Yes.
Yes, so madam, sasa ukiingia hapo uangalie hapa kwa number 1.
Chris Mami na utapenda. Yes.
Nilikuwa nataka kukuuliza umepanga kusaa normal ama abnormal?
Lakini ati abnormal ni CS na wewe. Unaniletea mtu illiterate pia.
Potato potato madam.
Hey, Muskila.
Lakini pia hiyo tena inakuhusuaje?
Inanihusu kwa sababu nataka kujua ile umati ya kasi inaningojea, kwa sababu unaona ukisaa normal kasi ni mingi, kwa sababu lazima nikutayarishange maji moto na chumvi ndio ukalie upone haraka.
Yes.
Na unaona hiyo kasi ni mingi.
Sasa hata vile nilikuwa na Chris Mami msikize tu bana. Huyu ni kwa matters MCH anajua maternal child health, afternatal care, antenatal care, prenatal care, after yote huyo sana anajua.
Yes.
Endelea. Clause number 2.
Yes.
Sasa CS ndio inakuanga ngumu nini kupona, ndio kazi mingi kuponesha.
Kwangu haitakuwa kasi mingi kwa sababu unaona hiyo ni kasi ya daktari, lakini normal napambana nayo nyumbani.
Haitakuwa yes. Huyu ni gwiji. Mzoefu huyu, twende.
Aya, tukienda kwa angalia hapo number 2, unaona hapo number 2.
Clause number 2. Yes. Ehe. Yes.
Aya, number 2 nilikuwa nataka kuuliza hii nyumba yenu iko na bedroom kama ngapi hivi?
Yes.
Iko na mbili lakini pia inahusuaje? Kama umekuja kazi si unafanya tu kazi ya nyumba yote.
Madam, unajua inanihusu kwa sababu mentally lazima nijipange, najua naanzia hapa kazi namalizia pale.
Surely. Yes. Preparation. Yes. Preparation. Yes.
Yes, ni how many?
Chris Mami, Chris Mami huyu atakupanga.
Sasa kama ni two bedrooms, si two bedrooms.
Sorry?
Yes.
Bedrooms. Wewa, mimi nitae sana kweli. Kwa sababu madam ile nyumba ndogo sana nimefanyia kazi ilikuwa kama na 7 bedrooms.
Si basi hapa uwezi.
Ataweza.
Nitaweza ni kusaidiana tu, unajua hata maandiko inasema saidia maskini.
Nisamee tutaongea.
Last but least madam, hapa kwa contract number 3 ukiangalia inasema ya kwamba ile wakati utajifungua mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupost sura ya mtoto wako kwa mtandao yangu.
Yes. Online.
Ai, tangu lini ikakuwa hivyo?
Yes. Si custody Chris Mami.
Madam.
Custody.
Custody 50-50.
Siku hizi watu wanashare custody na mamboch.
Kwa sababu kama tunalea mtoto pamoja kwa nyumba, si it is our babies.
Ai, hata kama mi ni first time ama hapana, hizi clauses zenyu si favorable.
Ama no? Endelea tu madam, hatuwezi kukosana.
Endelea tu. Haujaona hata clause ya mwisho Chris mami yenye
Zi.
Hatuwezi kukosana.
takubamba.
Nilikuwa nataka kujua mumepanga unasalia kwa hospitali ngapi na ni kama how much hivi?
Hamwezi kosana. Ah, sasa nilikuwa hata ilikuwa nimwambie atazalia kwa hospitali na waliniambia wanamchaji 50,000.
Okay.
Wanakwambia wewe kama nani?
Kama first uncle si nilisha decide 50,000.
50,000. 50,000. No, 50,000.
If kuna makosa.
Kwa nini unaharibu pesa?
Muskila.
Mata, mimi nakuanga mkunga kama site asshole. Huko nyumbani boma yetu mimi nimesalisha wanawake wengi sana. Eh?
Mm.
Wacha nikufanyie, mimi nitakusalishia hapa na nitakulipisha 2000 pekee. Ona mata, nakuja na usi yangu, shindano yangu, pamba yangu, jivi ni yangu na spirit ni yangu na chumvi ni yangu madam.
Yes.
Ukiniangalia hivi kama ningekuwa nataka home birth, sasa singekuwa nimejitayarisha na mtu ako more qualified.
Bana Chris mami, hii ni deal. Bana, this is a deal.
Mimi niko na quality sana madam.
Usi na hii ni deal safi. Hiyo ni kama 90% off.
Nimesave 48,000 madam.
Sasa iko hivi,
Muskila.
I see.
huyu ndo unahitaji kusave maisha yake, sawa?
Madam, madam, woman to woman.
Mimi mwachane na mimi. Sawa?
Wacha tuelewane, hatuwezi kukosana.
Woman to woman unaweza msaidia
Sasa
Madam, madam, usisirike.
sana yeye. Chukua tu terms and conditions zako
mi sikari ball.
No, wacha wanawake wanaongea, funga hiyo kinanda.
sitaki.
She.
Muskila, muskila.
Madam, wacha tufanye hivi, hatuwezi kukosana. Malizia tu close, eh? Zimebaki mbili peke yake. Nilikuwa pia nataka kuambia nikianza kufanya kazi kwa hii nyumba ujue mimi nitakuwa porter. Yaani nafanya porting night shift pekee. Kwa sababu mimi niko kwa demand. Mchana niko kwa kazi ya pachela mwingine huko Kilimani, ananilipanga vizuri sana.
Na si basi ubaki tu huko.
Haina haja, mimi nataka kukusaidia.
Ah, Chris mami huyu. Yes, for sure.
Alafu pia utanipatia deposit ya kama
Alafu ulisema 80%.
wacha tumfanyie 60%, ana complain sana.
Chris mami sasa anasema utamlipa 60% up front. Alafu hiyo 40% first uncle atadeal nayo. Muskila.
Tangu lini ikakuwa hivyo? Tena huyu anajiforce kwa maisha ya mtoto wangu kama first uncle, hata sijui nani
Anakujali madam.
Bana nakuja najali, I care about the junior
amemwambia.
Anakujali madam, imagine
bana. Yes.
Unajua utakuja kunipandishia pressure wewe.
Usipandishe, shukisha madam.
Pandishe.
Shuka hiyo pressure kabisa.
Chris mami, muskila
Yes.
Hivyo vile pressure yangu inashuka ndo nataka mshuke hizo stairs, sawa?
usipandishe.
Mtoke.
Madam, usikuwe hivyo.
Sitaki.
Madam, hii na hii attitude uko nayo.
Tafadhali tokeni kwa nyumba yangu ama nitaita security.
Lepa yako inaenda kukua refu wewe. Endelea na hiyo attitude uko nayo.
Sasa Chris mami una jam. Na first uncle ana surely.
Unasirika kwa nini? Madam, no, wacha nimwambie oh. Unajua mimi hata ni heshima, mimi siwezi kuwa nimesimama hapa. Mimi ni mtu niko on demand. Wacha nikwambie.
Chris mami.
In fact ningekuwa mbaya ningewaambia pangeni line kama watu wengine.
Yes.
Natakikana hapa nje madam.
Chris mami
Mimi hata State House wameniita mara ngapi niwafanyie kazi?
Sawa, rudi huko State House.
Lakini nimesema no kwa sababu nataka kusaidia mwanamke mwenzangu, lakini mwanamke mwenyewe hataki kusaidika.
ni sawa. Unakataa first uncle anakuletea a gem to help you unalinga.
Huyu ndo anahitaji hiyo usaidizi, enda umsaidie kupanga maisha yake.
Mimi sawa twende ndio hiyo.
Unalika, angalia hiyo yote si ni fumbi hii madam.
Wachana na yeye.
Unahitaji msichana wa kazi, utasafi mtoto anapiga machafya.
Ebu
Hacho, hacho, hacho.
Chris mami, sawa.
Kama mtoto amelamba ruara, eh?
mmenichafulia kapeti yangu hata.
Anapiga tu chafya.
Chris mami first.
Madam, utanikumbuka na
Sawa.
Ebu tokeni.
utanitamani. Mimi sitakutanganya madam.
Mwambie.
Madam, you will miss me.
Who is your favorite brother?
A O
Who is your favorite brother?
A O A O A O A O A O
Say my name. Say my name. Say my name. Twende anguka nayo. Anguka nayo. Kudonjo. Kudonjo. Mapangale. Mapangale. I repeat, who is your favorite brother?
A O
Who is your favorite brother?
A O
Ah, chukua hapa moja. Chukua hapa. Chukua.
Who is your favorite brother?
Kata moja, kata moja juu. Katanisha moja.
Who is your favorite brother?
A O
I repeat, who is your favorite brother?
A O.
Who is your favorite brother?
Na keki.
I repeat, who is your favorite brother?
A O.
Okay, enda chini kwa chini. Chini kwa chini.
This man.
Bana, huyu lazima amejua AO ni nani. Performance index, kufinish kumalo.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ah, relax.
Hebu kiasi, nataka kuingia choo buda.
Relax, piga piga malapu ndio urudi. Relax.
Malapu ya nini?
Relax, relax.
Susonge.
Like cheki bro, mzae.
Hi guys, is your first uncle AO and today niko na
Umeniweka kwa jua na niko na kiu na hata huwezi nibuyia ice cream.
Chris. Mami alisema ati mjuni anataka jua. Sasa mjuni alitaka jua but yeye anataka ice cream. Sasa nifuate ya nani? Si mimi nafuata ya mjuni.
Umemaliza kushtuka. Juu uko na 3 seconds uniulize swali ya mwisho.
Hey, KB muskila. Hey, but KB, nieleze kama mtoto mdogo mwenye hajaenda shule na hajasoma biology.
Ni nini hauelewi? Ni nini hauelewi kuhusu hii shughuli? Kwani hujui vile watoto wanatengenezangwa AO?
Hey, KB sure.
Na usiniulize maswali personal hapa.
KB, sasa uko sure bado hii bizi tutapiga juu tao zangu naye bado uko naye.
Oh, so nataka kusema nimekuwa mlemavu sasa all of a sudden.
Mushkila. Sijasema mimba sio ulemavu KB.
No offense to walemavu. Na alafu
Mushkila, sijakataa. Mimi nauliza tu bado bizi tutapiga.
umesikia kama nimecomplain?
Hebu tu confirm.
Umesikia kama nimecomplain?
Huja complain. Sasa fanya hivi.
Alafu
Ukiweza kupata mtu mwenye atacheza na bajeti yake, hiyo iko upstate.
sio ndo kawaida.
Bora usiniweke kwa hizo magroup za wale wa madhe, wale wa support group.
Sasa kuna shida gani mtu akikuja na nini? Na plus na kanini?
Bana KB, wacha tu nijitoe bana.
Sijui.
Bana game haijaianza 1-0 bana. Game haijaianza 1-0. Mimi heri basi unirudishe tu hizo tao zangu zote. Sijalipiga connection.
Unajua kwanza sasa ni 1500, uko na bahati sijasema 2000.
1500 KB.
Macho 10 imekuwa mingi.
Muskila. Muskila, wacha ikae bana.